We. So guys, as you can see, hili ndo jengo na hii ndio ilikuwa nyumba ya familia.
What? Ona vile ukuta imeandikwa. Ukuta imeandikwa nini?
Ukiangalia hata ukuta imeandikwa kwa damu. Ni damu wamesema, imesema nini? Where
I love you still.
I love you still.
Where is my mind? Kwani kuna mwenye aling'olewa akili?
Still I love you. Where is my
Ndio hii ngazi walituambia. Ngoja, ndio hii the evil, what? Walisema the evil ladder. Guys, ndio hii ngazi. Ndio hii ngazi. Jifunge kwa kiuno.
Hello guys, hello family, hello my people. Yes, yes.
Yes, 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 yes.
Tuko around, tuko around.
Hello guys, hello my people, is Oman Dangulo. Niko na sauti kushinda.
Haina shida.
Hello guys, hello guys, hello my people, is Oman Dangulo Official. Manze, nashukuru God, manze kila kitu yangu inaenda sambamba. Yeah, nashukuru Mungu manze kwa kututoa mbali.
Sasa hiyo walisema saini ya hivi. Mbona iendi?
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Kwa kututoa mbali manze. Yeah guys manze, continue, continue, continue supporting us hata regardless what is happening ama mambo gani inaendelea. You just continue supporting us manze. Manze tuko kwa kazi ngumu sana. Tuko kwa on a tough mission na tuko kwa tough mission juu ya kuokoa watu.
We on a tough mission.
Unaona? Tuko hapa kwa sababu ya kusaidia watu wa ulimwengu. Leo tumepewa mission moja kali sana na tunaomba Mungu sana aweze kutusaidia pia tuweze kushinda hii vita, si ndio?
Ya kawaida.
Hii vita si rahisi.
Si rahisi.
Sio rahisi kabisa. Hii vita sio rahisi. So tunaomba tu Mungu aweze kutusaidia tuweze kupambana na haya maneno yote na ambayo yapo mbele yetu, tuweze kuyashinda yote. So kabla niwaeleze anything ama everything yenye tunaenda kufanya siku ya leo ama yenye tunapambana nayo siku ya leo, ningeomba mtumishi SOLOMON aweze kutuombea, aweze kutufungulia na maombi kisha tuweze kuendelea, au vipi?
Hello family, hello people. Yeah, is your man here SOLOMON Official mwenyewe. Go to my channel pale hapo, subscribe.
SOLOMON Official
Tuko 5K subscribers manze, na sisongi. Sipandi.
anafaa songe tufike 10K tukisonga, si ndio?
Nafaa kufika 10 bana, nafaa kufika 10. So anyways, tusiende kwa mambo mingi, acha kwanza tushukuru, tuheshimu neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo linafanya tunaishi kama jamii, au sio?
Naam.
Baba, tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante. Tumefika mahali hapa Jehova, tazama tumekuja kufanya kazi yako. Mikosi ambazo zitakuja mbele yetu Jehova upate kuziondoa.
Ndoa.
Kama kuna giza na laana imewekwa mbele yetu Jehova upate kuondoa.
Ndoa.
Kama kuna vinasa na vifungo zimewekwa mbele yetu Jehova upate kuondoa.
Ndoa.
Yesu, katusafishie barabara, maana wewe ndio muweza.
Ndio.
Tufunike na damu yako Jehova, tusipate kuonekana na watesi wanaotupiga vita.
Ndio.
Tufunike na damu yako tusipate kuonekana na maspiriti ambazo zinawinda binadamu.
Yes.
Tufunike na damu yako Jehova. Jehova, mambo ya ushoga isituingie Jehova mfalme. Yesu katupiganie, maana wewe ndio unaweza. Onekania Jehova hii mission Jehova, tunahitaji kuona ushindi kupitia kwako Jehova.
Ndio.
Najua lazima tutashinda hii vita.
Yep.
Yesu tutie nguvu, tujaze na imani. Yesu tujaze na upendo katika kazi yako mfalme.
Ndio.
Tuweke nguvu Jehova, tusimame Jehova kidete, tuweze kutetea jina lako.
Ndio.
Tuongeze nguvu Jehova, tuweze kupigania jina lako.
Yes.
Najua kupitia kwako kuna kwa neno hii Jehova kuna ushindi, kuna uwepo kupitia kwako Mesaya.
Ndio. Ndio.
Wote wagonjwa na watamkia neno la uponyaji.
Yep.
Wote wanaosafiri Jehova wafike salama. Wote walio hospitali wanapata matibabu Yesu, kwa guze na mkono wako wa kulia waweze kupata uponyaji mfalme.
Yes.
Wainuke waseme haleluya, Yesu ndio unaweza. Wanaoumwa na migongo, wamechoshwa na mizigo Jehova, wamekuja kuumbiwa mzigo, tunakataa hizo maroho za giza zipate kwenda kuzimu. We rebuke them in the mighty name of Jesus.
Zishindwe.
We fire them in the mighty name of Jesus.
Jesus Christ. Jesus Christ.
Yesu mfalme, tenda maajabu katika maisha yetu.
Ndio.
Wote wanaonitazama Jehova, mikononi mwako.
Ndio.
Sikia kilio chako Jehova. Angalia mahali ambapo wametoka. Angalia nyumba zao mfalme. Angalia familia zao Jehova. Angalia vichwa zao, waume zao mfalme. Angalia wake wao Jehova, pamoja na watoto. Yesu mfalme, kupitia kwako Jehova najua kuna ushindi.
Ndio.
Kupitia kwako kuna neema. Kupitia kwako lazima tutafunguliwa. Yesu, onekania wote Jehova ambao wanatazama TV Jehova. Kwa hiyo machache naomba nikiamini.
Amen.
Amen.
So guys, yeah. Thank God for that guy. Nataka tu kuona jina amen, amen, amen. Nataka kuona tu amen, amen na moto mingi, amen na moto mingi before to continue. So guys manze, hapa hivi tuko na kazi ngumu sana, tuko na kazi ya kupambana na spirit na ambayo inamaliza watu baharini. Is that so?
Spirit yenyewe tumesikia ina mazoea ya kumaliza kila siku ni vifo, kila siku ni vifo.
Yeah. Yeah. So
Na tumejitolea baadaye tumefika eneo.
yeah.
So guys, tuko, as you know, tuko Coast, na Coast mnajua inakuanga na mambo mengi sana. Ya, mmekuwa mkisikia visa moja mbili tatu, watu wanaangamia kupitia bahari, watu wameenda beach hawakurudi.
Kafara baharini, kafara majini.
Unaona? Yeah, ndugu yako alienda beach hajawahi rudi, ndugu yako alienda kuvua samaki hajawahi rudi, ndugu yako alienda kufanya mambo na kusafirisha mizigo wakiwa kwa feli, wakazamia ndani ya maji na hamjawahi muona tena.
Hajarudi.
Mandugu zenyu waliondoka wakisema wanaenda kufanya kazi yao ya kawaida, tuseme kama ya uvuvi, mkiwa mmewasubiri mpaka waleo hamjawahi waona. Leo hii tunaenda kupambana na hiyo spirit na ambayo huwa inawameza ndugu zetu, huwa inawachukua ndugu zetu ikiwamaliza. Raundi hii na itabidi tumejitolea sisi kama team Dangulo. One of us itabidi tumeenda mpaka sehemu yenye tunaambia hiyo spirit inakaa. Kwanza tunaanzia kwa nyumba yake, hatuko mbali.
Kuna kijumba kiko hapa.
Kuna familia ya hiyo spirit ilikuwa, cameraman unaweza kuja uoneshe. Familia ya hiyo spirit ni hapa. Kwa familia ya hiyo spirit ni hapa, hii boma.
Na
Kila mtu waliangamia kupitia bahari, si ndio? Inasemekana hivyo.
ilisemekana waliangamizana. Baba alianza kuua mama. Watoto wakakasirika, watoto wakaua baba. Watoto pia wenyewe, kwa nini umeua baba? Kwa nini aliua mama? Wakakorofishana, akaua na wakauana wote. Mili zao zikapatikana baharini.
Wakatupana baharini. Sasa hapo ndio shida ilianzia. That's why unapatanga watu wanakufa kupitia bahari. Unasikia ati mawimbi yamekuwa Mombasa, mawimbi. Hiyo mawimbi si mawimbi ya kawaida. Ni hizo spirit zimeungana pamoja, zinataka pia wao wabebe mioyo zingine waende nazo.
Sababu wewe tukio imetokea, unasikia maji yamekuwa yanafika hapa, lakini yamebeba mtu.
Imebeba mtu.
Maji na kufikia hapa miguuni, lakini unasikia imemeza mtu.
Imeenda na mtu. So it is not easy.
Tote
It is not easy kabisa. Mambo sio rahisi.
kabisa, it's not that easy.
Ni kupambana tu hapa na pale, tuone story iko vipi ama tuone mambo iko vipi. Juu sio rahisi kabisa.
Yeah.
Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Na ni vizuri unaweza endelea kuongelesha, ni vizuri tukisaidiana hapa na pale, tuone tutasaidiana aje, si ndio? Tuone tutasaidiana aje.
So guys, yeah.
So guys, SOLOMON, hutaki Biblia yangu?
Nataka Biblia yangu.
So guys, as we are saying, mambo si mepesi, mambo si mepesi kabisa. Kuna hili jengo, as you can see, kuna jengo hapa na bado kuna bahari. So SOLOMON, tuanzie kwa jengo ama tuende direct kwa bahari? Because guys, nawaambia lazima mwili ya mmoja wetu hapa itumike, hiyo pepo ingie, hiyo kitu sijawaambia.
Tungetembea tupite huku tuoneshe ile jengo, alafu tuteremke tupitie hapo chini mahali tumeona hizo stairs ndogo, tuingie nazo baharini, au sio?
Guys, mnaonaje? Mimi naogopa hiyo jengo hiyo hiyo.
Unaweza ingia huko alafu tukwame.
Guys, hebu kuja cameraman.
Ah, tuweke tu imani, tuweke tu imani.
Eh? Ngoja tu cameraman aonyeshe tu nyumba. Kuja cameraman. Hebu shida. Unajua cameraman wetu ni mgeni guys. Inabidi mambo mengine tumfunze. So guys, you can see ndio hiyo mjengo. Hapo ndio familia ilikuwa nini, kila kitu, familia ya watu na wakauana. Unaona? Wakauana tangu hiyo siku mambo ikakuwa ni hatari. Na bahari haiko mbali.
Shika mzigo wako.
Cameraman come. Come you show them. Bahari haiko mbali. Bahari iko hapa. Bahari haiko mbali. Bahari iko hapa. So kwa hii bahari guys, ndio tunafaa twende kule. Twende ndani, kuna the specific place ya tunafaa kwenda. Pepo hiyo pepo inaingia ndani ya mmoja wetu ndio tuweze kuitoa. So italingana kwa yule ambaye atakuwa ready. Kwa yule ambaye atakuwa ready kunini. SOLOMON, sasa hapa itabidi haina haja nini tuingie kwa hili jengo.
Hey, tungepitia kwa hili jengo alafu tuzunguke ndio tutoke.
Cameraman, twende. Tuingie ndani. Tuzunguke ndio tutoke.
Ama unaona aje?
Ama cameraman mnaona aje? Twende.
Twende tu tupite kwa hiyo jengo.
Let's go. Cameraman, unajua pia unafaa kuwa na Bible, hebu shikilia hii. Si mimi niko na solo, solo nisaidie saidia kamba ya mtumishi. Tu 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 tu.
Solomon.
Hebu. We. So guys, as you can see, hili ndo jengo na iko na rooms mingi sana. Ilikuwa family house. This was a family house. Unaona ndo hizi vyumba. Vyumba zilikuwa vyumba za watoto za kulala. Hata ndo hizi manguo za watoto bado ziko ndani. Hizi zilikuwa vyumba.
Solomon. We? So hii ndio inasemekana ilikuwa?
Hii ndio ilikuwa hiyo nyumba sasa ya familia mzima. Na njoo tukio lilitokea huku. Hii ndio ilikuwa nyumba ya familia.
What? Ona vile ukuta imeandikwa. Ukuta imeandikwa nini?
Ukiangalia hata ukuta imeandikwa kwa damu. Ni damu wamesema, imesema nini? Where
I love you still.
I love you still.
Where is my mind? Kwani kuna mwenye aling'olewa akili?
Still I love you. Where is my mind? So guys, this is the room. The heroic house. Na ni kubwa.
We, Solomon, tutoke huku ndani.
Ni kubwa sana. Hii nyumba ni kubwa sana.
Tutoke huku ndani. So itabidi tuende hivyo kwa bahari. Itabidi tuende baharini huko, si ndio? We. Guys, hii ndio mjengo tunawaambia. We, sasa Solomon unajua, eh? Hata kama nenda baharini itabidi mmoja wetu ajitolee. Ha?
Mimi najitolea. Mimi leo siogopi.
Utajitolea kitu ingie ndani yako.
Mimi ndaingia.
Sawa.
Mimi ndaingia.
Walisema na huko chini tuende.
I'm ready. I'm ready for it.
Guys, it is not easy. Things are not easy out here. Sasa ni kujaribu yetu tuwezavyo tuweze kuokoa ulimwengu. Ni kuweza kuokoa ulimwengu sasa. Tunafanya hii yote kwa sababu ya kuokoa ulimwengu. Nasikianga bahari imebeba watu. Ikuangi ati kwa sababu ati bahari inabeba watu. Kuna wenye wako behind it. Yeah. Kuna wenye wanakuanga behind everything. Spirit za hawa watu wote ziko huku. Huku kwote.
Okay. Ngama ndakumedia hapo.
Solomon, harakisha.
Kuna msichana tumeona amesimama pale hapo nyuma.
Wapi? Ha?
Sasa ndo Imran anasema huyu msichana ni kama ametumwa, sababu unajua amejaribu kumsalimia aongei, lakini amebeba vitu kwa karatasi kama vitunguu. Sasa ndio nilikuwa naambia Imran ni kama ametumwa, kuna vitunguu kwa huru bag. Na sasa ndio design amesimama hapo, unajua ni kama mtu ajielewi.
Vitunguu. Ala.
Wanaambia Imran watu kama wao hufai kufocus na wao. Zingine zinakuwa ni mitego.
Hebu ambia watu Imran ni nani?
Oh, Imran. Imran is a young man here, a strong man, a heavy man, heavy but short. Mtamjua very soon. Ako hapa nyuma ya kamera,
Na ndio our new cameraman. Wajua watu walikuwa wanajiuliza, mbona cameraman wetu ni muoga? Mwambie ni mgeni.
ni mgeni.
Eh. So Solomon, tuombe Mungu sana unapoenda kuingia hapo ndani ya hiyo maji. Ha?
Mimi niko na imani.
Uko nayo?
Niko na imani.
Guys, maji ndio hiyo. Huku ndio tunafaa tuingie huku. Na unaona watoto ndio hao. Hao ndio watu tunafaa tuokoe. Unaona? Hao wanajua wanajienjoy. Wanasemanga aje?
Eh?
They are enjoying. Hao wanajua wanajienjoy. Kumbe hawa.
Si hao ndo maji na uwanga huo.
Na unaona wako karibu na pali hiyo mjengo iko. Na historia ya huku inasema watu kadhaa wamekufia huku, wengi sana. Watu karibu 200.
Watu wamekufa. Hapa watu wanakufa, huku watu wanakufa daily.
Day in day out.
Lazima mtu apatikane.
Eh?
Mchezo tunaona venye maji inakuja na mawimbi hivi kidogo utasikia imebeba mtu.
You can see watu wanajibamba. Watu wako wanajibamba kujibamba. So tuko na kazi ya kuokoa watu kama hao. Tukishashika hiyo spirit ni hivyo, si ndio?
Innocent souls.
Eh?
Innocent souls.
Tukishashika, unaona tukishaweka hiyo spirit chini ni hivyo, si ndio?
Si ni hivyo tu.
Eh. We. Guys, msijali, tunaelekea mahali penye tunafaa kukua. The wanasemanga the location ya the spirits.
Location.
Walisema tukipata mahali kuna ngazi tupande nayo, si ndio? Guys, so tuko na kazi sana, tuko na kazi kubwa sana, tuko na kazi kubwa sana and we can't give up.
But you are not giving up.
We can't, wanasemanga never give up. Sema tukipata mahali kuna ngazi tupande. So sisi tunafuata mwelekeo wa mtume hapa na pale, tuone vile tutasaidia watu. Tuko na kazi. Guys, let's go, let's go. Twendeni.
Maji imeongezeka, si ndio?
It is not easy, si rahisi. Ni nini?
Unaona? Hizi ni vitu za watu. Hizi ni nguo hizi.
Tuangalie.
Amani kichwa ya mtu iko ndani.
Hebu fungua. Ni nini hizo? Mchanga.
Sijui.
Twende. Ndio hii ngazi walituambia. Ngoja, ndio hii the evil, what? Walisema the evil ladder. Guys, ndio hii ngazi. Ndio hii ngazi. Sasa ndio tutaanza kupanda. Guys, ndio hii ngazi tuliambiwa tukishapanda na tupande tuende the other side of nini.
Unapanda juu.
Ndio tupate hapo mahali penye main pali hizo spirit ziko. Guys, tuko na kazi. SOLOMON, utapanda? Kwani uogopi?
Mimi napanda.
Hebu anza kupanda ufike pale na kuja. Solo, ngoja kwanza. Kuwa serious. Solo. Wait, kuwa serious. Kuwa serious.
Maji inaongezeka. Maji inaongezeka.
Si ndio hiyo zo spirit. Hapa ndio pale hizo spirit ziko.
Hizi maji inaongezeka.
Hii area ndio pale hizo spirit ziko sana sana.
Fanya aje?
Eh?
Pande.
Ngoja tukipanda itabidi saa ni saa, hebu jaribu ufike pale juu tunakuja. Chunga. Chunga SOLOMON. Ngoja, shika hii kamba. Leta. Leta kamba. Shika hii kamba.
Jifunge kwa kiuno. Guys, we are here to help, to save some souls. So itabidi tumejitolea pia sisi. Pali tunaenda huko juu hatujui tunaenda wapi. So itabidi tumeenda. Cameraman, tangulia. Weka. Vaa bagi lako kwa mgongo. Ngojea cameraman akuje. Guys, it is not easy. It is not easy. Guys, sio rahisi.
Mtume Zion, nimuite.
Ah, ngoja kwanza wewe.
Mimi siogopi.
Eh?
Siogopi. Come.
Shika. Ama wacha tu, wacha tu.
Unaogopa?
Guys, huko ndo tumetoka. Tunapanda mlima na mabonde, alafu napata kuna mtu anaongea vibaya na tumejitolea. Hey.
Baba wanasema usipite hapo.
So guys, huko ndo tunafaa kuenda, lakini sasa itabidi tuende off camera, si ndio?
Eh.
Tuende off camera guys. Itabidi tumeenda off camera kwanza because nasikia kuna watu watu huku na tujui kama ni watu wazuri. Please, hebu acha tuende off camera. We, ni kubaya. Huko tunafaa kuenda huko. Ya huko. Unaona vile maji imetulia? Si kama huku kwingine. Na huko ndo palizo mapepo ziko. Huh. Si rahisi.